Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wananchi wanaotumia barabara ya mtaa wa Kongo na Pemba katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamelalamikia kutiririshwa kwa maji machafu katika barabara hiyo, kitendo ambacho ni hatari kwa afya. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa kero hiyo imedumu kwa muda wa siku 4 baada ya kupasuka kwa chemba ya maji taka, ambapo mpaka sasa haijashughulikiwa na wahusika.
Hii hali ya chemba ya Kariakoo ni ya muda mrefu sana, ni kwa mazingira kama haya wanachelewa kuishughulikia kutokana kwamba kuna sehemu kama ile pale ilo katika kipande kile walikuja wakaichorea ramani yake kwa ajili ya kuja kuziba kipande kile kwa ajili ya kuweka maji ambayo yanatuama, lakini imeshindikana zaidi ya miezi 6 pako vile vile.
Tuko na kazi ya kutoa maji kila muda hapa, kila muda tunatoa maji, kwa sababu bila kutoa maji tunakuwa tufanye kazi zetu kwa amani. Raia wenyewe hawapiti vizuri hapa, pikipiki zenyewe zikipita hapa zinaturushia maji mpaka huko kwenye kazi zetu huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidiane, tusaidiwe.
Kero kuhusiana na chemba hizi za maji mtaa Kongo na Msimbazi zimekuwa kama changamoto sana. Umeona bwana, yaani tunakaa leo, kesho, kesho kutwa bado chemba zinatokea vile vile, hatujui source yake.